Bwana Yesu asifiwe.
I want to greet you in this very precious name of our Lord and Savior Jesus Christ.
Nataka nikusalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Such a privilege to have a wonderful moment again in His presence.
Ni wakati mzuri na nafasi nzuri kuwa na wakati mzuri katika uwepo wake tena.
And I want to invite you to our very lovely Sunday service online.
Na nataka nikukaribishe kwenye ibada yetu hii ya Jumapili ya mtandaoni.
And as I believe that God is with you, and if God is for you, nobody is against you.
Na nataka kuamini kabisa ya kwamba kama Mungu yuko upande wako, basi hakuna aliye juu yako.
So I hope you had a wonderfully lovely week.
Na matumaini kabisa ulikuwa na wiki nzuri kabisa,
And so we're going to have a little time with the Lord today as well.
na tutakuwa na muda mzuri mfupi na Bwana.
And what we'll do, we'll just have a quick share of the word that will take us through the next week.
Na tutakachofanya, tutakuwa na muda mzuri wa neno ambalo litatupeleka sasa wiki inayokuja.
So let us pray and then we start our service.
Wacha tuombe halafu tuanze.
Father, in the name of Jesus, we thank you for your loving kindness.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya upendo wako.
Thank you, Lord, because you are loving us indeed.
Asante kwa sababu unatupenda hakika.
Father, thank you because we appreciate everything that you are doing in our lives.
Asante kwa sababu Mungu tunasema tunatoa shukrani zetu kwa kila unachofanya.
And real, we appreciate for the work of the cross that, Lord, you're doing in our lives.
Na tunashukuru kwa kazi ya msalaba ambao ulifanya kwenye maisha yetu.
Right now, Father, we are getting into your presence just for your word.
Wakati huu tunaingia uweponi mwako kwa ajili ya neno lako.
Speak to us and challenge us and equip us.
Tunaomba uzungumze nasi, tunaomba pia ututie changamoto na tunaomba utuwekeze katika jina la Yesu.
In Jesus' name, Holy Spirit, take over.
Roho Mtakatifu, chukua hatamu.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. So today, in this special Sunday, we are going to have a meditation from the Word of God.
Na leo kwenye ibada ya Jumapili tutakuwa na tafakari kwenye neno la Mungu,
And it is from the book of Galatians, chapter 5,
na ni kutoka kwenye kile kitabu cha Wagalatia sura ya 5
and from verse 7 to 10.
na kuanzia ule mstari wa 7 mpaka wa 10.
I'm going to read, and my interpreter as well is going to read. The Bible says, "You ran well, who hindered you from obeying the truth? This persuasion does not come from him who calls you. A little leaven leavens the whole lump. I have confidence in you, in the Lord, that you will have no other mind. But he who troubles you shall bear his judgment, whoever he is."
Mlikuwa mkipiga mbio vizuri, ni nani aliyewazuia msitii kweli? Kushawishi huku hakukutoka kwake yeye anayewaita nyinyi. Chachu kidogo huchachua donge zima. Nina matumaini kwenu katika Bwana ya kwamba hamtakuwa na nia ya namna nyingine, lakini yeye anayewasumbua atachukua hukumu yake awaye yote.
This is Apostle Paul writing to the Galatians.
Huyu ni Mtume Paulo alikuwa akiwaandikia Wagalatia,
I want to make a doctrine out of what he has been teaching us.
na nataka kuweka fundisho hapa kwa kile ambacho alikuwa akifundisha.
This is what he was telling the Galatians.
Hichi ndicho kile alichokuwa akiwaambia Wagalatia.
Remember, he will later on speak. He has been telling them from the first chapters, like, who bewitched you?
Alikuwa akiwaambia tokea kwenye ile sura ya kwanza, ni nani aliyewalonga?
Because it seems like they started somewhere well and now they are finishing in another form.
Ni kama vile walianza vizuri, lakini sasa wanamaliza kwa namna nyingine.
And the thing that Paul is putting an emphasis here in this chapter,
Na kile Paulo anasisitiza hapa kwenye hii sura
or from the whole book of Galatians,
au kutoka kwenye kitabu kizima cha Wagalatia,
it's like these guys knew the truth.
ni kama vile watu wao walijua kweli.
So I want to mention, I want to give you the topic of today that is living the truth.
Na leo basi tutaongea kwa habari ya kuishi ukweli.
Living the truth.
Kuishi ukweli.
Now, it's very hard to understand this
Ni ngumu sana kuelewa hili
if there is no truth inside of you.
kama hakuna kweli ndani yako.
The reason why Jesus came,
Sababu kwa nini Yesu alikuja?
he didn't just come to to rescue us, to heal our sicknesses,
Hakuja tu ili kutuponya magonjwa,
but he came to take us back to the truth,
lakini alikuja kuturudisha kwenye kweli,
which is very important thing.
ambayo hicho ni cha muhimu sana.
If there is any crisis that we have right now as the Church of Christ,
Kama tuna changamoto kubwa sana na kilio ambacho tuko nacho kanisa la Kristo
is diverting from the truth.
ni kuepuka kutokuwa kwenye kweli.
Now, this is a very sensitive thing.
Hii ni kitu cha maana, cha msingi sana.
Jesus said to his disciples when they asked him, show us the way, show us the way to the Father.
Yesu aliambia wanafunzi wake walipomuuliza, tuonyeshe njia, tuonyeshe njia kwenda kwa Baba.
Jesus put it in a simple summary.
Yesu akaweka kwenye kwa ufupi pale,
And he said, I am the way, I am the truth, I am the life.
akasema mimi ndiyo njia, mimi ndiyo kweli, na mimi ndiyo huo uzima.
Now, this is the principal thing.
Sasa hii ni kanuni kuu.
You don't know the way until you know the truth of it.
Hujui njia mpaka ujue ukweli.
You don't have life until you don't know the truth of it.
Huwezi kuwa na uzima mpaka ujue kweli.
So Jesus is putting it right, like, I am that truth.
Yesu alikuwa akiwasisitiza hapa na kuwaambia mimi ndio huo ukweli.
And one of his favorite prayer
Na maombi yake ya muhimu sana
from John chapter 17, 18 and forth,
kutoka kwenye ile kitabu cha Yohana sura ya 17,
he's praying that, Lord, I pray, my Father, I pray that they should be sanctified by the truth.
aliomba akasema, Baba, uwatakase kwa hiyo kweli,
And your word is the truth.
na neno lako ndio hiyo kweli.
Why truth?
Kwa nini ukweli?
For there is no one can see God
Kwa sababu hakuna anayeweza kumwona Mungu bila kweli ya Mungu.
without the truth of God. There is no impact in our lives
Hakuna matokeo kwenye maisha yetu
without the truth of God.
bila kweli ya Mungu.
And this truth of God is Christ himself.
Na hii kweli ya Mungu ndiyo Kristo mwenyewe.
Now Paul is asking the Galatians,
Sasa Paulo anauliza Wagalatia,
you ran well.
mlianza vyema, mlikimbia vizuri, mlikuwa mkipiga mbio vizuri.
Who hindered you from obeying the truth?
Ni nani aliyewazuia msitii kweli?
That means you are doing things in the right way.
Mlikuwa mkifanya vitu kwa namna sahihi.
Meaning that you can only do things in the right way when you are in the truth.
Inamaanisha unaweza kufanya vitu kwa njia sahihi kama unajua tu kweli.
So often we face consequences in our lives
Mara nyingi tunakutana na changamoto kwenye maisha
because we don't know the truth of the matter.
kwa sababu hatujui ukweli wa hilo jambo.
And when you don't know the truth of it, you become blind.
Na ukiwa hujui kweli wa hilo jambo, unakuwa kipofu.
And when you are blind, you have no direction.
Na ukiwa kipofu, unakuwa hauna njia.
Now, who hindered you from knowing the truth?
Ni nani aliyewazuia msijue kweli?
Because the one who hindered you from knowing the truth,
Kwa sababu aliyewazuia msijue kweli
he will hinder you from obeying the truth.
atawazuia msitii ile kweli.
If there is any call that God is calling the church of God right now,
Kama kuna wito ambao Kristo anaita kanisa wakati huu,
God is calling his church back to the truth.
Yesu analiita kanisa lake kurudi kwenye kweli.
We want to be real.
Tunataka kuwa halisi,
And Christ is the truth.
na Kristo ndio hiyo kweli.
You know, there are things that are happening in our lives, whether we like them or not,
Kuna vitu vinatokea kwenye maisha yetu, hata kama tunavipenda au hatuvipendi, vitatufanya tuwe watumwa
they will make us slaves and they will cause us not to obey the truth.
na vitatufanya tusitii kweli.
The truth is the word of God.
Kweli ni neno la Mungu.
The truth is God himself.
Kweli ni Mungu mwenyewe.
Jesus is praying that we can be sanctified by the truth.
Yesu anaomba tutakaswe na hiyo kweli.
You are not sanctified because you are singing somewhere,
Hautakaswi kwa sababu unaimba mahali,
because you are listening Christian songs.
kwa sababu unasikiliza nyimbo za Kikristo.
You are not sanctified because you are preaching as I do.
Hautakaswi kwa sababu unahubiri kama vile nafanya.
The real sanctification is from the truth, and the truth of the Word of God.
Takaso la kweli ni kutoka kwenye kweli, na kweli hiyo ni kutoka kwenye neno la Mungu.
The truth of the Word of God opens your eyes that your mind will begin to behave according To the word of God.
Ukweli wa neno la Mungu unafungua macho ili ufahamu, hivi uweze Sawa sawa na neno la Mungu.
There are things that are happening in our minds that affects our feelings, which are wrong things, and they will result to wrongdoings.
Kuna vitu vinatokea kwenye ufahamu wetu ambavyo vinasababisha hisia zetu ziwe tofauti, ambazo ni vya tofauti, na vitasababisha tuende kwenye njia ambazo sio sahihi.
Every time you do wrong in your life,
Kila mara unapofanya kitu ambacho si sahihi,
every time there is sin in your life,
kila mara kunapokuwa na dhambi kwenye maisha yako,
then there is lies in you.
kunakuwa na uongo ndani yako.
But when Christ comes in your life,
Lakini Kristo akija kwenye maisha yako,
His word sanctifies you and you become pure.
neno lake linakutakasa na unakuwa halisi,
You start doing it well.
unaanza kufanya vyema.
So the Galatians are kind of Christians
Wagalatia ni Wakristo aina
who started well.
ambao walianza vyema,
They were doing things in the right way.
walikuwa wakifanya vitu kwa namna sahihi,
Oh, they could attend the church well.
walikuwa wakienda kanisani vyema,
Oh, they could pray hard well.
walikuwa wakiomba vyema,
Oh, they could have time to meditate the word of God well.
walikuwa na muda wa kutafakari neno la Mungu vyema,
Oh, they could do things in godly way.
na walifanya vitu kwa mpango wa Mungu.
They were led by the Spirit of God.
Walikuwa wakiongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu.
They could obey the leadership of the church.
Walitii mamlaka ya kanisa
They could respond positively to the work of the kingdom
na walitii, walifanya vyema kwenye ufalme kwa sababu walijua ukweli.
because they knew the truth. But something in the middle happened.
Lakini katikati kukatokea jambo, uongo ukaja
A lie came in and they started obeying the truth.
na wakaanza kutii uongo.
You know why we stop obeying the truth?
Unajua kwa nini tunaacha kuutii ukweli?
Because the truth has got nothing to do with our feelings.
Kwa sababu ukweli hauna namna yoyote ya kufanya kwenye hisia zetu.
The truth has got nothing to do with our emotions.
Kwa sababu ukweli hauna namna yoyote ya kufanya kwenye hisia zetu.
The truth is going to deal with our minds.
Ukweli unashughulika na ufahamu wetu.
And when the truth is being spoken, it is not friendly.
Na ukweli unapozungumzwa sio rafiki.
If you are dead, it will make you clean.
Kama wewe ni mchafu unakuwa safi.
Sometimes the truth is full of pain.
Mara nyingine ukweli umejaa maumivu.
It's not an entertainment. It cannot bring joy sometimes.
Haukuburudishi, haukuletei furaha mara nyingine.
But I want to tell you, that is the medicine.
Lakini nataka nikwambie, hiyo ndiyo tiba.
That is the real medicine.
Hiyo ndiyo tiba.
Now this is what happened.
Sasa hichi ndicho kilichotokea.
Every time we try to do in our own, we are deviating from the truth of God.
Kila mara tunapojaribu kufanya kwa namna yetu, tunakuwa tunatoka kwenye ukweli wa Mungu.
This is very important.
Na hii ni muhimu sana.
When we are in the truth, we begin to understand what God is doing.
Tunapokuwa kwenye ukweli, tunaanza kuelewa kile Mungu anafanya.
Brothers and sisters, it doesn't matter what you are doing right now.
Ndugu zangu, haijalishi unafanya nini sasa, hata kama uko kanisani,
Whether you are in the church, whether you are a minister, it doesn't matter what you have been doing.
hata kama wewe ni mtumishi, haijalishi umekuwa ukifanya nini,
It matters that you stick to the truth.
inajalisha kwamba unaendelea kukaa kwenye kweli.
What you preach, what you sing, what you say, it has to be the product of truth.
Kila unachohubiri, kila unachoimba, kila unachosema lazima kiwe matokeo ya kweli.
May God help us that we become real.
Mungu atusaidie sana ili tuwe halisi.
The truth of God will bring impact in our life.
Ukweli wa Mungu utaleta matokeo kwenye maisha yetu.
The truth of God will bring the revolution to the generation.
Ukweli wa Mungu utaleta mapinduzi kwenye kizazi.
It's not about psychology.
Sio kwa saikolojia, sio mambo ya saikolojia,
It's not about psychology. It is about the truth.
ni habari ya kweli.
When you face the truth,
Ukienda kufanya ukweli,
you are not going to entertain your feelings, but your mind is going to be transformed.
hautaenda kuburudisha hisia zako, lakini ufahamu utabadilishwa.
Now he says, verse 8,
Na anasema mstari wa 8,
this persuasion does not come from him who calls you.
kushawishi huku hakukutoka kwake yeye anayewaita ninyi.
That means this kind of Christians,
Inamaanisha Wakristo wa aina hii
they were influenced with some things.
kuna vitu ambavyo viliwashawishi,
Probably they thought what they are doing is right thing.
walijua labda kile wanachofanya ni sahihi,
So they thought that they are motivated to do it. So there is an influence behind what they are doing. So maybe God is forcing them.
Na walifikiri labda kuna ushawishi na labda Mungu anawasisitiza wafanye.
It happens sometimes when we are in the church and we are full of feelings and emotion, and we think like God is the one behind our feelings and emotions.
Inatokea mara nyingine tunakuwa na hisia, tunafikiri labda Mungu ndio yuko nyuma ya hisia hizo.
So they were trying to do it as Christians,
Walikuwa wakijaribu kufanya kama Wakristo,
but they were not doing it in the right way.
lakini walikuwa wakifanya kwa namna sahihi.
And Paul is telling them there is an influence behind.
Na Paulo anawaambia kuna ushawishi nyuma
This is not from Christ.
ambao haukutokana na Kristo.
The influence behind is of man, because the influence of man will always lead into flesh,
Ushawishi huo ni wa wanadamu, kwa sababu ushawishi wa wanadamu utakurudisha kwenye,
will entertain your feelings and emotions.
utaburudisha tu mwili.
There are people preaching to entertain your feelings, to make you feel good.
Kuna watu wanahubiri ili wakuburudishe tu, ili wakufanye ujisikie vyema,
But the influence behind their power, the influence behind their preaching is not from God.
lakini ushawishi nyuma ya hizo nguvu, ushawishi nyuma ya hizo wanachohubiri hautokani na Mungu, hautokani na Mungu, ni kutoka kwenye matamanio yao,
It's not from God. It's from their own desires, because they want to make you happy.
kwa sababu wanataka ujisikie vizuri.
The truth of God will always desire to liken you to Christ.
Ukweli wa Mungu siku zote utakurudisha kwa Kristo.
It has to make you look like Christ.
Lazima ukufanye ufananie na Kristo.
So what is happening is telling the church,
Sasa kinachotokea, nawaambia kanisa,
is not what Christ was planning for you to do.
haikuwa Kristo ambacho alikuwa amepanga kwa ajili yenu,
And the influence behind your doctrine
na ushawishi nyuma ya fundisho hilo halikuwa la Mungu, halikutokana na yeye.
is not of God. It's not from Him. Now verse 9, it says, a little leaven leavens the whole lump.
Na mstari wa 9 anasema, chachu kidogo utachua donge zima.
I like it.
Napenda hapa
That means little, little things
vitu vidogo
that we despise in the church of Christ.
ambavyo tunaviacha kwenye kanisa la Kristo
Before we heard our fathers preaching against them,
kabla hatujasikia hata baba zetu wakihubiri, ambapo tulisikia baba zetu wakihubiri, tulisikia baba zetu wakihubiri kinyume na hivyo,
we heard our fathers preaching against them. But this time we are allowing them to come in the church.
lakini wakati huu tunaviruhusu vije kanisani
And we think that is proper.
na tunafikiri ni sawa,
And we think that is normal.
na tunaona kama ni sawa kabisa, na tunasema ni kizazi cha namna hii,
And we say this is the generation. Oh, this is the generation kind of it.
hili ni kizazi cha namna hii.
Listen, Jesus is the same. That's the Bible says.
Sikiliza, Yesu ni yule yule, Biblia ndio inasema hivyo,
Yesterday, today, and forever.
jana, leo na milele.
And the gospel of Christ has never ever changed.
Na injili ya Kristo haijawahi kubadilika.
If he said it, he is saying it now, and he will say it tomorrow.
Kama alisema, anasema pia sasa, na atasema pia kesho.
There is no way we can change it.
Hakuna namna tunaweza kubadilisha, hakuna namna tunaweza kutofautiana na hiyo,
There is no way we can go against it. There is no way we can do against it.
hakuna namna tunaweza kufanya kinyume.
And that is the truth of Christ.
Na huo ndio ukweli wa Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, the little, little things has came into the church.
Vitu vidogo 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 vinakuja kanisani,
The church has impressed small, small stuffs because they thought there is no problem about them.
na kanisa limekumbatia vitu hivi vidogo vidogo kwa sababu walijua hakuna matatizo na hivyo.
They thought there would be no big impact.
Walifikiri hakutakuwa na matokeo makubwa.
Sometimes they thought, the church thought like, by doing this will encourage many to come.
Walifikiri tukifanya hivi tutaruhusu wengi waje kanisani.
Maybe if we entertain the young men, if we allow them to do anyhow the way they want it to be done, then we are going to call them into Christ.
Tukiwaburudisha vijana, tukiwaruhusu wafanye vile namna wanataka, labda basi watakuja, watawavuta wengi, watakuja kwa Kristo.
I'm not trying to be conservative,
Sitaki kuwa mtu wa kufanya vitu tu vya kale,
but I'm trying to be realistic
lakini najaribu kuwa halisi
to the extent that the church has allowed some things to come in
kwamba kanisa limeruhusu baadhi ya vitu kuingia
which has defiled the whole body.
ambavyo vimeharibu mwili wa Kristo, na mwili wa Kristo sasa umeingia doa,
The body of Christ is now contaminated. It has contamination.
umepata doa,
Now this is something wrong
na hichi sio sawa.
behind it.
Nyuma yake
is another influencer.
kuna ushawishi wa aina nyingine ambao ni uongo wa Ibilisi.
That's the lie of the devil. Because the lie of the devil ends into death.
Kwa sababu uongo wa Ibilisi unaishia kwenye kifo.
Hallelujah.
Haleluya.
Now it says a little leaven
Anasema chachu kidogo
leavens the whole lump.
huchachua donge zima.
Now it's very important to evaluate sometimes what we think is small.
Ni muhimu sana kujifanyia tathmini. Vile tunafikiri ni vidogo, tukaruhusu vidogo vidogo
We allowed small, small stuffs and they destroyed the congregation.
vikaharibu kusanyiko zima.
Now, sometimes the church is looking like doesn't have a shape.
Kanisa linaonekana kama halina umbo.
When people, they are asking, if you are really a Christian,
Wanauliza, kweli wewe ni Mkristo?
are you really a Christian?
Kweli wewe kabisa ni Mkristo?
Then I'm also a Christian.
Kama wewe ni Mkristo, kama ni Mkristo.
Because I can look like you look.
Kwa sababu nafanana na vile ulivyo.
I can do like what you do.
Naweza kufanya kama vile unafanya.
I can go where you are going.
Naweza kwenda pale unaenda.
Brothers and sisters in the Lord,
Ndugu zangu katika Bwana, wakati umefika,
the time has come. We have to obey the truth.
lazima tutii kweli.
It might be not friendly, but that is the truth.
Inaweza ikawa kweli ni ngumu, lakini huo ndio ukweli.
There is one benefit of the truth, and the truth gives you eternal life.
Kuna faida ya ukweli. Ukweli unakupa uzima wa milele.
It gives you the kingdom of God in your life.
Unakupa ufalme wa Mungu kwenye maisha yako.
It gives you power in your life.
Unakupa nguvu kwenye maisha.
It may not be good, but it's the right thing.
Inaweza kuwa sio nzuri, lakini ni kitu sahihi.
Hallelujah.
Hallelujah.
And it says, I have confidence in you, verse 10,
Na anasema nina matumaini kwenu katika Bwana
that you will have no other minds.
ya kwamba hamtakuwa na nia ya namna nyingine.
Aha, so the truth stays in the mind.
Kwa hiyo ukweli unakaa kwenye ufahamu.
What the devil does is stealing the truth from our minds.
Ibilisi anachofanya anaiba ukweli kwenye ufahamu.
And he's giving us another knowledge which is wrong.
Na anatupa maarifa mengine ambayo ni ya uongo.
And he puts lies in our minds.
Na anaweka uongo kwenye ufahamu wetu.
Now, when your mind is full of lies,
Akili ufahamu kwa umejaa uongo, utaona uongo.
you will see lies. You will live in lies.
Utaishi uongo.
Your life will be the manifestation of lies.
Maisha yako yatakuwa udhihirisho wa uongo.
That's why we have got fake Christians.
Ndio maana tuna Wakristo ambao sio halisi.
They pretend to be called Christians, but they are not.
Wanajiita Wakristo lakini sio.
Sometimes we call ourselves real Christian, but we are not, because we are pretending.
Mara nyingine tunajiita Wakristo halisi lakini sio. Kwa sababu tunaigiza.
There is no truth in us.
Hatuna uhalisia.
There is no truth in us.
Hakuna ukweli ndani yetu.
We need the truth of God in our minds.
Tunahitaji ukweli wa Mungu kwenye fahamu zetu.
We need the truth of God in our minds that will be transformed.
Tunahitaji ukweli wa Mungu kwenye fahamu zetu ambao utatubadilisha.
That will be transforming us.
Ambao utatubadilisha ili tuwe wapya kila siku.
We will become new every day. There is nothing small, nothing big that will contaminate us.
Hakuna kitu kidogo, hakuna kitu kikubwa ambacho kitatuweka doa.
We will remain pure. We will remain real.
Tutabakia kuwa halisi, tutabakia kuwa safi,
We will remain representative of the kingdom of God.
tutabakia kuwa wawakilishi wa ufalme wa Mungu,
Yes, we will remain obeying the truth of God.
tutabakia kufuata kutii kweli wa Mungu,
And yes, we are going to live according to the truth of God.
na tutaishi kulingana na ukweli wa Mungu.
And the moment we live according to the truth of God, our lives will be impactful to the generations and generations.
Na wakati tutaishi ukweli wa Mungu, maisha yetu yatakuwa na matokeo kwenye vizazi na vizazi.
That is the call of God.
Na hicho ndio wito wa Mungu.
God did not just call us to preach.
Hakutuita tu ili tuhubiri.
God did not just call us to teach.
Hakutuita tu ili tuhubiri.
God did not call us to be apostles, not just to be prophets, not just to be evangelists, but He has called us apostles, prophets, evangelists, teachers, to live the truth, to obey the truth, to obey the truth.
Hakutuita tu mitume tu ili tuwe manabii, ili tuwe tu wainjilisti, lakini ametuita wa mitume, manabii, walimu, ili tuishi kweli, ili tutii kweli, tutii kweli.
The moment we obey the truth, it matters than preaching.
Punde tutakapotii kweli, inajalisha kuliko mahubiri, inajalisha kuliko tunachofundisha,
It matters than what we teach. It matters than what we speak.
inajalisha kuliko tunachoongea.
When you obey the truth, you manifest Christ.
Unapotii kweli, unamdhihirisha Kristo.
People, they don't need to hear your theology.
Watu hawahitaji kusikia vile umesoma, eh?
People, they don't need to hear what you understand about terminologies.
Watu hawahitaji kusikia unachoelewa kuhusu mambo mengi.
People, they don't want to know how smart you are when preaching.
Watu hawahitaji kuona jinsi ambavyo uko umepangilia wakati wa kuhubiri.
People, they want to see Christ out of you.
Watu wanataka kumwona Kristo Kwako.
They want to see that manifestation.
Wanataka kuona udhihirisho huo.
They want to see you living Him, obeying the truth.
Wanataka kuona ukiuishi unapotii kweli.
The time has come.
Wakati umekuja
We stop living another two kind of identity.
tuache kuishi utambulisho mwingine.
There is no two identity, brother.
Hamna utambulisho aina mbili.
There is one identity.
Kuna utambulisho mmoja, Kristo wa utambulisho huo, na tutaishi utambulisho huo, hatutauigiza.
There is Christ's identity. We are going to live that identity. We are not going to fake it. Sometimes outside the church, we have another identity.
Mara nyingine nje ya kanisa tunakuwa na utambulisho aina nyingine,
We have got even the names different from what we are known by our pastors or our leaders in the church.
tuna majina mengine, tuna majina tofauti na hata wachungaji wetu wanaotujua.
Even our bishops, they don't know the names that we are carrying because we appear different.
Hata maaskofu wetu hawatujui majina hayo tunabeba, kwa sababu tunakuwa tunaonekana tofauti.
We have another identity, but we got to have one identity, and our identity is Christ.
Tuna utambulisho aina nyingine. Lazima tuwe na utambulisho mmoja, na utambulisho wetu ni Kristo.
The only way you can be in that identity is by obeying the truth.
Njia pekee unaweza kuwa kwenye utambulisho huo ni kwa kutii kweli.
Don't just do it.
Usifanye tu, tii kweli.
Obey the truth. That is the truth of the Word of God.
Na huo ndio ukweli wa neno la Mungu.
Thank you, Father, in the name of Jesus, for your word.
Asante Baba, katika jina la Yesu kwa neno lako.
Thank you for telling us about the truth.
Asante kwa kutuambia kwa habari ya kweli.
Yes, we want to obey the truth.
Ndiyo, tunataka kutii kweli, tunataka tii kweli.
We want to obey the truth. Lord, help us.
Baba tusaidie, tunaomba neema yako ili
Give us your grace that, Lord, we will obey the truth every morning, every noontime, every night.
tutii kweli kila asubuhi, kila mchana, kila jioni,
Father, every hour that passes by, we want to obey you.
kila saa, kila linalopita. Tunataka kutii wewe.
Whatever we do has got no meaning if we do not obey the truth.
Chochote tunachofanya hakina maana kama hatukutii wewe na hatutii kweli.
Father, help us by your Spirit in Jesus' name.
Baba tusaidie kwa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, amen.
Amen. God bless you so very much.
Mungu akubariki sana.
This is the season.
Huu ndio wakati,
May you take this word
tafadhali chukua neno hili na uliishi, na Mungu akubariki unapochukua hatua ya kutii kweli.
and live it. And God bless you as you are taking a step to obey the truth. Remember, it's not by power, it's not by might, by His Spirit.
Kumbuka, sio kwa nguvu na kwa uweza, lakini kwa Roho Mtakatifu.
Yes, we will obey Him.
Ndiyo, tutamtii kwa Roho Mtakatifu.
By His Spirit, we have that power.
Tuna nguvu, tunaweza kumtii Mungu na kubariki katika jina la Yesu.
We can obey the Lord. I bless you in the name of Jesus. See you next time.
Tafadhali tuonane wakati ujao.
Share the message.
Tafadhali washirikishe na wengine ujumbe huu.
Subscribe if you have not subscribed.
Subscribe kama hujasubscribe pia, na Mungu akubariki sana.
And God bless you indeed. Amen.
Amen.
Amen.